Haya, kama hauna hizi dalili ambazo nitakutajia hapa, basi ujue hauna vidonda vya tumbo. Lakini pia kama una hizi dalili, basi ujue kabisa unasumbuliwa na tatizo la vidonda vya tumbo. Mtu yeyote yule ambaye anapitia hizi dalili au mtu yeyote yule ambaye ana vidonda vya tumbo lazima atapitia hizi dalili. Nisikilize kwa makini, lakini kama hujanifollow hakikisha unanifollow ili kuendelea kujifunza zaidi. Dalili ya kwanza ni kusikia maumivu makali sana chini ya tumbo. Maanake ni kwamba haya maumivu yanaweza kutokea juu ya kitovu. Mara nyingi sana wanaosumbuliwa na vidonda vya tumbo wanakuwa wanasikia maumivu makali sana chini ya kitovu, lakini pia wanakuwa wanahisi kama tumbo, kwenye tumbo kama moto unawaka, lakini pia wanakuwa wanasikia kuchoma choma sana kwenye tumbo. Hiyo inaonyesha kabisa kwamba una vidonda vya tumbo. Kinachosababisha usikie moto unawaka kwenye tumbo ni vile vidonda. Acid inapokuja kugusa kwenye kile kidonda lazima ujisikie vibaya kweli kweli. Lakini dalili ya pili ni kusikia kichefuchefu au kutapika mara kwa mara. Na hapa watu wengi sana huwa wanakuwa wanatapika maji. Kuna yale maji ambayo yanakuwa na rangi ya kahawia hivi, au mwingine anafikia mpaka hatua ya kutapika damu kabisa. Wale watu ambao wamefikia hatua mbaya zaidi anakuwa anatapika damu kabisa. Kwa hiyo kusikia kichefuchefu mara kwa mara, lakini pia kutapika mara kwa mara haswa baada ya kula, hiyo inaonyesha kabisa una dalili ya vidonda vya tumbo. Lakini pia watu wengi ambao wanasumbuliwa na vidonda vya tumbo huwa wanakuwa wanakosa kabisa hamu ya kula, na hii inasababishwa na kwamba akila chakula anakuwa anasikia maumivu makali sana, hivyo anakuwa anaingiza ule uoga wa kutumia vyakula, na ndio maana hamu inakuwa inapotea, kwa sababu anakuwa anafikiria, akili yake inakuwa inawaza nikishakula chakula kinachofuata ni maumivu makali, na ndio maana wengi wanakuwa wanalalamika tunakosa kabisa hamu ya kula chakula. Lakini dalili ya nne ni pamoja na kupungua uzito kwa kiwango kikubwa sana. Watu wengi sana ambao wanakuwa wanasumbuliwa na vidonda vya tumbo ni kawaida sana anajikuta tu kilo zake zinapungua, mwili wake unapungua. Kwa nini? Kwa sababu kwanza anakuwa ni mtu wa kubagua bagua sana vyakula. Kuna virutubisho baadhi anakuwa anavikosa kwa sababu ya kubagua vyakula. Kuna chakula kikitumia anajisikia vizuri, kuna chakula kikitumia anajisikia vibaya kweli kweli. Kwa hiyo ili ajisikie vizuri, basi lazima aanze kubagua vile vyakula. Hata sisi wenyewe huwa tunashauri kuna baadhi ya vyakula uvitumie, kuna baadhi ya vyakula usivitumie. Kwa hiyo automatically utajikuta tu mwili wako unapungua kweli kweli, kwa sababu kuna baadhi ya vyakula unakuwa huvitumii. Lakini dalili ya tano ni pamoja na kukosa usingizi, hasa wakati wa usiku. Mtu mwenye vidonda vya tumbo huwa anakuwa na wasiwasi sana, hasa wakati wa usiku. Kwa hiyo ile wasiwasi inampelekea kukosa usingizi. Yaani kwa maana nyingine hata akilala anakuwa analala kidogo anashtuka, analala kidogo anashtuka. Kwa hiyo kuna watu wengine usiku wanauogopa sana kweli kweli, kwa sababu anaogopa tu nikilala. Kuna wengine anaogopa mpaka yani anakuwa anafikiria nikilala naweza nikapita huko huko, kwa maana nyingine akaondoka moja kwa moja. Ni vitu ambavyo vinakuwa vinajengeka kwenye akili ya mtu ambaye anasumbuliwa na vidonda vya tumbo, kwa sababu ya yale maumivu anakuwa na wasiwasi kweli kweli. Na wakati mwingine mtu anakuwa na wasiwasi zaidi kwa sababu umeenda hospitalini, umeenda umefanya vipimo, kuna wakati mwingine anakuambia hauna shida yoyote ile, hauna vidonda vya tumbo au hauna shida yoyote ile tumboni. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta mtu anachanganyikiwa, lakini kumbe tayari ana vidonda vya tumbo, lakini vipimo havijaonyesha. Lakini dalili ya mwisho ni kuhisi kiungulia, hasa mara baada ya kula. Hii inawatokea watu wengi sana, ni dalili kubwa sana kwa mtu ambaye ana vidonda vya tumbo. Huwa anakuwa anahisi kiungulia kikali sana, na hapa chini ya chembe ya moyo anakuwa anahisi kama panawaka moto kweli kweli. Hiyo inaonyesha kabisa kwamba una vidonda vya tumbo. Niambie ni dalili gani ambayo inakusumbua kati ya hizi dalili, ili tuanze nayo tujue namna ya kukusaidia. Lakini usisahau kunifollow ili kuendelea kujifunza, like na kushare kwa wengine ili waweze kujifunza pia. Kumbuka kwamba jiko lako ndiyo afya yako.